Ni katika kijiji cha Esapai katika kata ya Nainokanoka kinachopatikana katika hifadhi ya Ngorongoro, ambapo ndipo anapoishi mwanamke anayefahamika kwa jina la Rose Kapande ambaye aling'atwa na fisi na kupoteza viganja viwili vya mikono pamoja na jicho lake. Akizungumza na waandishi wa habari, mwanamke huyo amesema kuwa alishambuliwa na fisi huyo aliyeingia kwenye banda la mifugo. Wakati akipambana naye ndipo alipojeruhiwa na kumsababishia majeraha makubwa. Hivi sasa mwanamke huyo hawezi kufanya kazi za mikono ikiwemo kula chakula, na hivyo ameiomba serikali kuharakisha zoezi la kuhamisha watu katika hifadhi hiyo kwa kuwa madhara makubwa yamekuwa yakijitokeza ikiwemo watu kupoteza maisha kutokana na kuishi na wanyama.
Tenakop ake anoto ajali.
Ni amepata tu ajali akiwa anaishi ndani ya hifadhi.
Nataretokiaki sirkali amu ataretokiaki sipitali nelaki amu olowuaru otijing'a enkang' naanya nanu aiteru nitoki alotu anya nkishu.
Anasema kwa sababu ni fisi tu ilimtokea usiku wa masaa 9 usiku akamvamia ng'ombe pamoja na yeye.
Neeku duo naa bahati Enkai amu itu naa aar matua.
Akawa ni bahati tu kwa sababu hajapata kumuua, lakini amemjeruhi sehemu hizi zote.
Naponunui aya sipitali e Moshi.
Baada ya hapo watu walipiga simu, walipata msaada ya mamlaka, walikuja walimchukua wakampeleka hospitali, akaenda kutibiwa mpaka amepona.
Metaa akaishorita nanu Enkai ashe naisho sirkali ashe amu ore naa paishiu naa tenkaraki ninche pookin.
Yeye anashukuru serikali kwa sababu mpaka yeye amepona ni kwa msaada wao na amepata sapoti yao kubwa.
Metaa ore tenkaraki ena retoto nainyiaka alotu naa ashipakino nanu Enkai ai amu anyor apake tenatum msaada eretoto nashetakini enkaji amu mekure naa aata uwezo nashetakinye kewon enkaji.
Sasa kwa kuwaona ninyi, anaona kama anafarijika kwa sababu ni kama anapata msaada na anataka msaada wa haraka pia ili aweze kusaidika, kwa sababu haya mazingira anayoishi ni mazingira magumu kwa hali alionayo kwa sasa, kwa sababu
Metaa ore naa peeji eyieuni iltung'anak oopuo aadol enkop apa nayaitae iltung'anak peepuo aadol enaa isidai enaa itorrono peelo oltung'ani agelu ewueji neyieu nashipakino nanu paalo adol amu ayieu apake nanu nashetakini enkaji.
Kwa sababu hivyo hii uhamisho ilivyotoka kwamba watu wanapatiwa sehemu salama ya kwenda kuishi, yeye alifurahia kwa sababu anaona anaenda kupata maisha salama akitoka hifadhini, kwa sababu hata kabla ya hii msaada kutoka, yeye alishaenda kuomba msaada ahamishwe hapa.
Mekure naa aata uwezo naitobirakinye kewon enkaji, oltung'ani laitobiraki, oltung'ani laisho endaa, oltung'ani laishopoki orkarasha, oltung'ani laasaki.
Kwa sababu hapa alipo yeye mwenyewe hajiwezi, anategemea msaada mkono wa mtu ili aweze kumlisha chakula, kumvalisha nguo, kumjengea nyumba, kufanyia chochote kile. Kwa hiyo anapata maisha magumu sana.
Natadua nanu enkop nikishomoita aleen amu kishomoita Msomera nikipuo aadol iwuejitin pookin pii natonyorrayie amu sidai oleng' oleng'.
Sasa yeye alibahatika kuwa mmoja walioenda kumtembelea sehemu za Msomera. Sasa ameona yale maisha, ameona ameridhika nayo, ameona ni maisha salama. Kwa hiyo yeye amefurahia kabisa, anaona kabisa kama akienda hata huko atakuwa serikali imemsaidia.
Metaa pookin nanu enajoki sirkali ena nchoo isarrisarr ake duo aashet inkajijik ashetaki iltung'anak pee kipuo tesiokinoto amu etaa ninye nanu adolta ajo sirkali nagira amantu amu kiyieu iyiok elototo oleng' amu kitadua enkop ajo enkop sidai neme entoki nemetii.
Sasa yeye anaomba serikali waharakishe kufanya ujenzi wa nyumba ili watu wapate kuhamia, kwa sababu anaona kama wanachelewesha na maisha bado yanakuwa magumu. Anaomba serikali wafanye jitihada kuharakisha hili zoezi liende haraka, angalau waweze kuokoa maisha yao pamoja na watoto wao, kwa sababu wanaishi mazingira hatarishi.
Ore tenakata nji tenayieu nanya endaa naa oltung'ani laisho endaa.
Anasema sasa kwa mfano anavyokula hivi ni mtu anampa chakula, mtu ndo anamsaidia kwa chochote. Kama akitaka kula hawezi kula peke yake, mpaka mtu amlishe kama hivi ndo apate kula.
Amaa taata apa ena ajali koliaja lari?
Mpaka sasa hivi hii ajali ilimtokea mwezi wa 3 2018, na ilivyomtokea msaada anaopata ni kidogo kupitia watoto wake, kwa sababu alikuwa na wasichana wa kike na wote wameoleka. Amebakiza mmoja ambaye ni mtoto wa mwisho ambaye ndo anasoma yuko darasa la 5. Sasa kwa msaada kidogo ni kama anapata changamoto. Changamoto kama hizi zinatokeaga tu mara nyingi tukiwa hifadhini. Ilishatokea tu kwa watu wengi. Kwa hiyo hii ni mmoja tu, lakini watu wengi walishapoteza maisha kupitia wanyama wakali kama nyati, fisi, tembo. Watu wengi walihuzurika tu, kwa hiyo watu wanahatarisha maisha. Siku hiyo sasa ni huyu fisi alikuja ni muda wa saa 9 usiku, aliingia bomani pale. Sasa alitaka kuingia kwenye zizi la ndama, na yeye akasikia akiwa ndani kama kuna kitu sio ya kawaida, kwa sababu anagonga gonga kwenye nyumba. Sasa alivyotoka akaona kabisa ni fisi, akajaribu kumtishia. Yule fisi akaacha kuingia kula, akamgeukia yeye, akamkimbiza, akamshika, akapambana naye hapo, alimjeruhi hivi. Sasa baada ya kuona kama ameshamtoa toa sehemu hizi za mwili, akarudi tu kwenda kujeruhi tena ng'ombe. Sasa yule fisi ndo watu wakakuta hapo akamwacha.
Kwa hiyo alipiga ukonga akapata.
Sasa alivyomwacha yeye akaingia kwa nyumba. Aliingia kwenye nyumba. Yule fisi aliingia kwenye ng'ombe na yeye akaingia nyumbani. Akaingia akaua ng'ombe. Alikuwa anaishi peke yake kwa sababu alikuwa na boma yake, alikuwa alishatengana na mzee. Sasa yeye akawa anaishi kwake. Alikaa miezi 9. Mara ya kwanza alienda ofisi hospitali ya Karatu ya Lutheran hii mission, alafu baadaye Mount Meru, alafu KCMC, alafu Momela tena.
Akizungumzia tukio hilo, naibu kamishna wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro Elibariki Bajuta amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kwamba baada ya Rose Kapande kushambuliwa na fisi huyo, serikali ilifanya jitihada za haraka kuokoa maisha ya mwanamke huyo kwa kuhakikisha anapata matibabu yanayotakiwa.